Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Kutokana na maombi ya wengi, leo tumeamua kuwaletea video fupi ya jinsi ya kutengeneza simple style pamoja na baby hair maarufu kama malaika. Utaanza kwa kuchana nywele zako kuzileta mbele, kisha utazirudisha nyuma kidogo tu. Halafu utatakiwa utoe kanywele kadogo kama haka. Ukishakatoa kama hivi, unakalazia kwenye hizi nywele nyingi zilizolala kwa kuja mbele. Kisha utaenda kutoa nywele nyingine kidogo na yenyewe utairudisha nyuma. Ile ulioipandisha kwa juu pale ukailaza itachanganyikana na nyenzake. Hii unayoileta kwa mara ya pili itakuwa inakaa pale kwa juu. Ukileta nywele nyingine, ile iliyopo juu unaishusha, inachanganyikana na wenzake. Halafu unachota tena nyingine unaileta kwa juu. Utafanya hivyo mpaka mwisho wa nywele zako. Uwe unachota nywele kwa kulegeza, usizikaze sana unapokuwa unazileta kwa juu. Unachota nywele kwa kuilegeza, unaileta kwa juu, alafu unaichanganya na nyenzake. Ukifika mwisho inatakiwa uzilegeze zaidi, yani zinyambue nyambue ili zipande juu kidogo. Hii mwishoni hapa utaweka kichupio, halafu utaenda kuweka kitambaa chako ili kuboresha muonekano. Kisha tunaenda kuweka baby hair ambazo ni malaika. Utapaka jeli yako kwa kuzishusha. Hakikisha umepaka jeli nyingi. Baada ya hapo utakuwa unachonga kidogo, yani kule mwishoni unafanya kama unakunja muundo wa mduara, yani nusu mduara. Unakunja kama hapa ninavyofanya. Kutengeneza malaika kila mtu anatengeneza kwa namna yake, ila hii ni namna rahisi zaidi kwa anayeanza. Utakuwa unaweka jeli nyingi ili unapopitisha mswaki wako iwe rahisi hizi nywele kujikunja kwa haraka. Kwa hivyo utafanya hivi kwenye nywele zako hizi za mbele tu, na hakikisha nywele zako ziwe na dawa, ndiyo zitajikunjwa kwa urahisi. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.